Sheria. Karibu mtazamaji mkujuzi alivyoandika magazeti, ikiwa leo ni Ijumaa ya Juni 9, 2017, siku moja tu baada ya serikali kuwasilisha bajeti kuu yake kule mjini Dodoma, na ni bajeti katika nchi zote za Afrika Mashariki ziliwasilishwa hapo jana. Naitwa Grace Kingalame. Tukianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ni bajeti ya wananchi, ndivyo linavyosomeka gazeti la Habari Leo. Ukuaji wa uchumi na ada ya kila mwaka ya leseni ya magari yafutwa, wakulima wafutiwa ada ya ukaguzi wa mazao, soda, bia, petroli na sigara mvinyo ya nje bei juu. Na habari picha inaonyesha Dr. Philip Mpango, waziri wa fedha na mipango, akiwa ameinua juu begi lake ambalo amehifadhi bajeti aliyoisoma hapo jana. Wachumi wasomi wasifu wa machinga washangilia. Ni habari kubwa katika gazeti la Habari Leo, na ni habari ambayo imejiri katika magazeti yote ya asubuhi ya leo kuhusiana na bajeti. Kurasa za ndani zimeandika Pwani ya ng'ara kwa miradi 82 mipya, ujenzi viwanda vipya, kufufua vya zamani kuimarishwa. Ni habari katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi ni bonge la bajeti, kufuta ada ya magari, bajeti 31.7 trilioni, maumivu ya kodi, kusafirisha madini, vinywaji vya nje na vipaumbele ambavyo vimeainishwa na serikali. Pia Mwananchi wameviainisha katika ukurasa wa mbele, na pia habari picha inaonyesha Dr. Philip Mpango, waziri wa fedha na mipango, akiwa ameinua begi juu kabisa likisomeka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ya serikali 2017/18. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania, habari kuhusiana na bajeti inasomeka bajeti ya mkakati ya serikali ya samehe wanaodai ada na adhabu ya leseni ya magari, yani red license, iliyolimbikizwa kwa miaka ya nyuma. Ni habari kubwa katika ukurasa mbele wa gazeti la Mtanzania. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, tukianza na gazeti la Habari Leo. Wakenya sasa kuivaa Everton Yanga out, Azam TV kuonyesha mubashara Ndondo Cup, Taifa Stars kuivaa Lesotho kesho AFCON. Ni habari kubwa za kimichezo kurasa za michezo gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo unasomeka Yanga yaachia mashemeji mamilioni ya pesa da yatolewa kwa matuta kuziacha Gor Mahia AFC Leopards zikiumana Jumapili. Bajeti ya isahau AFCON Under 17 hata michezo kwa ujumla. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa michezo unasomeka mijazo ujazo, Yanga yatolewa Super Cup kwa matuta, yapisha fainali ya mashemeji dabi. Musa ataka milioni 80 kusaini Yanga. Maxime asema Mbaraka akiondoka hatutatetereka. Ni gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa michezo. Gazeti la Champion, gazeti mahususi kuandika habari za michezo na burudani, ukurasa mbele unasomeka Simba Sports Club yafanya kufuru, 110 za mvuta Okwidaa atapewa gari nyumba Mbezi Beach. Mkude asema na saini Yanga kwa milioni 70. Boko asema Kapombe waikamua Simba ni Boko Kapombe waikamua Simba milioni 161. Ukurasa wa nyuma gazeti hili imeandika Diego Costa atimuliwa Chelsea, Ronaldo kiboko yao kwa mkwanja. Star wameleka watumia Bayern Munich mkanda wa ubingwa wa Golden State Warriors wanusa ubingwa wa NBA. Ni gazeti la Champion. Ukurasa mbele wa gazeti la Bingwa, gazeti la habari za michezo na burudani, unaandika Simba washindwe wenyewe, Busu waipa Yanga talaka aenda kupumzika Dubai. Messi asema Ronaldo sio wa mchezo mchezo. Ukurasa nyuma umeandika amekubali Messi akubali kusaini mkataba.